Mwanamke akiwa anajichunguza nyumbani mwenyewe, self breast examination, kuna stage mbili. Stage ya kwanza ni kujiangalia kwa kujichunguza kwa kuinspect kwa macho. Stage ya pili atafanya kwa kujitomasa, kwa kujipalpate ziwa lake. Tukianza na inspection, kujiangalia kwa macho, anasimama mbele ya kioo, anaweka mkono mmoja juu, alafu anajiangalia kwenye kioo, anaangalia abnormality, any tatizo lolote, hali yoyote isiyokuwa ya kawaida, either maziwa yanapishana ukubwa, ziwa la kulia na la kushoto yanapishana ukubwa au yako size sawa. Ataangalia chuchu hii sehemu ya katikati nyeusi hapa, je, ina kidonda, ina crack au inatoa damu au inatoa kitu chochote kama maziwa. Alafu pili ataliangalia ziwa kwa uhalisia wake, je, kuna kidonda chochote kwenye ziwa? Ataangalia je, kuna uvimbe wowote, kuna mwinuko wowote kwenye ziwa lake. Baada ya kuangalia hapo, akiwa anaangalia kwenye kioo na anaangalia abnormalities zozote zilizopo. Baada hapo ataanza kujitomasa, kujipalpate kila titi lake. Ataanza titi la kwanza la kulia, atafuata titi la kushoto, na akianza kujipalpate anaanza, ziwa limegawanyika sehemu nne, quadrant nne, juu mbili na chini mbili. Anaanza kujipalpate kila quadrant kuhakikisha amelipalpate ziwa lote. Anaanzia juu, anashuka chini, anakuja chini tena hapa, anakuja juu ndani, juu nje, anafanya in a anti-clockwise, in a clockwise direction. Ziwa lote analipalpate, na ataenda kumalizia kwenye kwapa kuangalia kuna uvimbe wowote, mtoki wowote uliojitokeza. Endapo ataona hali yoyote isiyo ya kawaida, atatoa taarifa, na pia vivyo hivyo atamalizia ziwa la upande mwingine, kama upande wa kulia, anazunguka quadrant zote nne na atamalizia kwenye kwapa lake. Hiyo ndo kwa ufupi zaidi. Na atakapogundua tatizo lolote, tunamhitaji arudi hospitali, aje hospitali kwa haraka, ili sasa sisi wenyewe tufanye complete clinical breast examination. Mhudumu wa afya afanye mwenyewe uchunguzi na pia aweze kuoda vipimo vya radiolojia kama ultrasound na mammogram kama tulivyosema hapo awali.